Kurasa.
Mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kwa kupekulia Kurasa kwa hili. Waraibu wa dawa za kulevya wameiomba serikali iweze kuwasaidia vijana walioharibika na dawa za kulevya mtaani ili kuweza kuokoa nguvu kazi ya taifa. Wameiambia Kurasa kuwa vijana hao wanaweza kuwa viongozi wakubwa baadaye, huku mkurugenzi wa kituo cha kusaidia waraibu akisema kuwa watumiaji wengi wanaopelekwa ni wa pombe na bangi.
Vijana wengi, asilimia kubwa wanaoteseka wapo hupo mtaani, na wachache ambao wapo, yani waliopo hapa ni wachache zaidi kuliko waliopo mtaani. Waliopo mtaani ni wengi, na wengi hawajui pa kuingilia, hawajui pa kutokea.
Naamini kwamba kila mraibu alikuwa yuko na ndoto zake. Ukiuliza asilimia kubwa waraibu, ukiwauliza kwamba kila mtu atakwambia labda zamani alitamani awe dokta, awe pilot, ila hakuwahi kuwa na fikra kwamba siku moja anataka awe mteja. Ila ni kutokana na kushindwa akajikuta kaingia katika sehemu kama hiyo.
Waraibu wa unga, nikisema waraibu wa dawa za kulevya namaanisha dawa za kulevya ni bangi, unga. Waraibu wa unga, heroin na cocaine wamepungua kiasi kikubwa sana sana. Nitoe pongezi kwa Kamishna Jenerali Aretas Lyimo kwa jitihada, kwa sababu kwa wenyewe mnaona zinakamatwa tani na tani za dawa za kulevya.
Tuendelee na Kurasa. Wananchi wa kijiji cha Litou katika kata ya Kiangara wilayani Liwale wakishirikiana na mkuu wa wilaya Bwana Goodluck Mlinga wamemtaka mwekezaji wa kampuni ya Team One Mabo kutimiza ahadi ya kuwajengea wananchi madarasa na zahanati, ahadi ambayo aliitoa ikiwa imeshapita miaka miwili sasa bila kuanza walau kujenga msingi ili kutia nuru ahadi yake. Akizungumza katika kikao na wananchi, mkuu wa wilaya ameisii kampuni hiyo inayojihusisha na uchimbaji kuanza ujenzi mara moja, huku akitaka watimize ulipaji wa fidia kwa wananchi kwa kutoa ardhi ya kwao.
Mwekezaji wetu umeanza kufanya biashara, tunajua bado hujapata faida, lakini hata msingi tuone basi hata msingi. Jamani, ujenzi si mchakato. Mpaka tarehe 1 muwe tayari mmeshaanza kusafisha eneo na kuchimba msingi, ili hawa wananchi wasije wakaona sisi viongozi wao hatuwasaidii.
Kutoka kipindi hicho mpaka hivi sasa bado jitihada zile za wazi kabisa hazionekana, lakini kwa sasa harakati kubwa tulikuwa tunalalamika sana kwa sababu muda ni mrefu, yale ahadi zote zilizotekelezwa walizoahidi hazijatekelezwa.
Moja maendeleo ndo kama hayo, kuwa na maendeleo kijijini kwetu, ikiwa shule, ikiwa zahanati, majumba ya watumishi. Moja maendeleo tumelipokea vizuri, hatujalikataa.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Wabunifu wa michoro ya mapangoni Kolo iliyopo Kondoa Irangi wamelalamikia kutonufaika na urithi huo, kwani wengi hawaupi thamani kama ilivyo vivutio vingine vya asili. Wakizungumza wakati wa kuelekea siku ya urithi wa dunia Afrika, baadhi yao wamesema michoro hiyo ni muhimu na mizuri sana kwa kumbukumbu, lakini wanadai bado hawajaona manufaa kwa jamii inayowazunguka.
Kuhusu michoro hii ya miamba Kolo, sisi hatunufaiki na kitu chochote, yani zaidi ya wawili watatu ambao labda ni bodaboda yani, lakini kusema kunufaika labda tuwanunulie watoto madawati wao wanasomea, hamna.
Nafaidika sana michoro hapa miambani. Nafanya biashara hapa, wanakula chakula. Kama siku kawaida nachinja kuku watano, ni kukiwa na watalii na uchinja hata kuku 15.
Yaani kama mtu ambaye hajafika kule inabidi tu aende akaangalia mazingira ya kijiji cha Kolo. Ni mazuri, hiyo michoro ni mizuri kabisa, ni michoro safi kabisa, kila kitu kipo hapo mlimani.
Leo kwa mtu ambaye ni mtaalamu wa mambo ya archaeology pengine na mambo ya hiyo michoro ya miambani, akifika pale akiona michoro tu anaweza akakupa history sasa ya maisha ya watu hawa, miaka hiyo waliishije, mahusiano yao na jamii yalikuwaje, mahusiano yao na mazingira yalikuwaje.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kuangalia Kurasa. Kwa niaba ya wote walioshiriki kukuletea Kurasa, jina langu ni Gerard Nyangali. Endelea kuangalia vipindi bomba na makini kutoka hapa EATV.